Hata nyinyi wenyewe mlijionea wakisema mwezi wa 4 lazima tunamsulubisha Yesu wa Tongaren. Nikasema mimi Mwenyezi Mungu nitapita kuwaua wa Misri. Kama umeingia hapa na mtu alikuweka kwa mtungi, leo atapata mtungi, atapata jivu peke. Kama alikuweka kwa nyoka, hiyo nyoka kila mwenye atakanyaka hapa, nyoka itapatikana la milele. Wengine watasema hii ilipitwa na wakati, ni agano la pasipo kujua mimi nalikuweko miaka 2000 iliyopita na tena nalikuwepo. Na pato nipo.
Nite Eric Mukabwa. Tuko maeneo ya Tongaren na tuko na Mwalimu Yesu. Leo ni tarehe 28 kama sijakosea.
Amina.
Tarehe ambaye alisema atatualika kwa sherehe za Pasaka na imetimia. Amenipigia simu nije Tongaren na nimefika. Maandalizi kama haya atakuwa akituambia mengi kuhusu siku ya leo ama hizi siku tatu ambazo ametualika hapa maeneo ya Luhokwe. Mwalimu Yesu, naona mambo iko vile ulisema.
Amina. Mambo imetendeka jinsi ilivyo. Amina.
Kwanza before tuanze, acha nikule chakula tuone walimu ama wanafunzi wako nao walipika namna gani. Chakula kisafi kweli. Ni nyama ya ng'ombe.
Nyama hiyo ni ya ng'ombe. Mitume wameandaa Pasaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Amen.
Naona hapo kuna moto, kuna wageni wameingia. Labda tuambie tu siku ya leo ni mambo gani, mtu tunaanzia wapi?
Asante. Siku ya leo unaposoma kitabu cha Kutoka, mlango wa 12, mstari mtoka wa 21 hadi 28, inazungumzia Pasaka. Musa alipokuwa mjumbe wa Mungu, wakati Mungu alimtoa katika ile nyumba ya Farao Neko na akamfanya kuwa mjumbe msemaji wa wana wa Mungu, Mungu alimpa maagizo ili awaambie Aaron na hata wasaa wake pia. Mungu akasema ya kwamba kila mmoja ambaye ni mzee wa Waisraeli atachukua mwana kondoo na kumchinja kwa siku kuu ya Pasaka. Sasa jinsi tulivyo mahala hapa, kila mmoja ambaye amepata jina la mbinguni, jina la malaika, hao tayari wamepepa vyombo vitakatifu, na ndani mwao wana wale wazee waka manabii wenye ndevu na utukufu wake Baba Mungu. Sasa hii Pasaka wameandaa kwa ajili ya kumshukuru Mungu wakati amewatoa katika ile nchi ya Misri.
Tuambie, kuna Pasaka mwezi wa 4 na leo ni mwezi wa 7. Unaweza tuambia tofauti ni ipi?
Tofauti ni kwamba Pasaka hii ya mwezi wa 7 sisi kila mwaka huwa inatendeka. Tunakumbuka jinsi Mungu alivyotutoa katika ile nchi ya Misri. Na nikisema Misri simaanishi Egypt, namaanisha katika nchi ya utumwa ya matendo ya jinai, matendo yaliyo kinyume na neno la Mungu. Na hawa watumishi tunapoandaa hii sherehe na sheria, tunapoitekeleza na kuitenda, tunatenda jinsi tumefunuliwa na jinsi pia yalivyoandikwa katika kitabu cha. Na tunapoandaa hii Pasaka, utofauti na Pasaka ya mwezi wa 4. Pasaka ya mwezi wa 4, wanadamu wengi wanasema ya kwamba hiyo ni ya mauaji. Hata nyinyi wenyewe mlijionea wakisema mwezi wa 4 lazima tunamsulubisha Yesu wa Tongaren. Nikasema hiyo ni Pasaka ya mauaji. Kama ingelikuwa ya mauaji, hawangelikuwa na msemo kama huo. Sasa hii Pasaka ambayo inaandaliwa hapa katika malango ya Yerusalemu ni ya kufurahia, pia ni meza yake Baba Mungu. Shukuru Mungu wakati ametutoa katika ile nchi ya Misri. Na unaposoma hayo maandiko, huenda nikusie tu kidogo mstari, nilikuwa nasema Kutoka 12:21 inazungumzia Pasaka. Basi Musa akawaita wazee wote wa Waisraeli akawaambia, chagueni kila mmoja wenu kulingana na jamaa yake mwana kondoo na kumchinja kwa siku kuu ya Pasaka. Kila mmoja akiwa ni malaika Rubeni, Lazima kama amewezeshwa kununua kondoo wa mwaka mmoja, ataleta na ataongeza na hali unga, mafuta, kila kitu kulingana na jamaa yake. Maana wageni wanapoingia mahali hapa waje wafurahie kazi yake Baba Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Alafu unaposoma mstari unaofuata unasema, mtachukua majani ya husopu na kuyachovya katika damu ndani ya birika na kupaka visingiti na miimo yote miwili ya milango ya nyumba zenu. Mtu yeyote asitoke nje ya nyumba zenu. Imeandika hivyo. Mtu yeyote asitoke nje ya nyumba usiku huo hadi asubuhi. Sasa leo tuko na kesha ya ajabu sana. Unaona? Sasa wenye wanaingia hawatarudi nyumbani. Kwa nini? Jawabu liko penyewe. Maana mimi Mwenyezi Mungu nitapita kuwaua wa Misri. Kama umeingia hapa na mtu alikuweka kwa mtungi, leo atapata mtungi, atapata jivu peke. Kama alikuweka kwa nyoka, hiyo nyoka kila mwenye atakanyaka hapa, nyoka haitapatikana. Ataona ni jivu tu. Kama alikuweka kwa burugenge, sisi walio tunaitange imbulu, itauawa. Mungu atakuwa anaponya sasa watu wake kuwatoa katika magereza ya kisa. Alafu lakini nitakapoiona damu iliyopakwa kwenye visingiti na miimo ya nyumba zenu, nitasipita na wala sitamruhusu mwangamizi kuingia katika nyumba zenu na kuwaua. Mungu hatamruhusu mwangamizi kuingia katika nyumba zetu na kutuua, maana ameona damu imepakwa katika miimo ya milango zetu. Sasa miimo ni nini na milango ya nyumba zetu ni nini? Wewe Eric Mukabwa ukiwa hapo, wewe tayari ni nyumba ya Mungu. Wakati umeparticipate hii Pasaka, tayari una alama kiroho ya ile damu ya Waisraeli. Sasa malaika wanaanza kuchunguza damu ulikosaliwa ndani. Ni akina nani ambao wanataka kufunga baraka zako? Ni akina nani ambao wanataka kama kisasi chako? Na Mungu anaangamiza zile roho katili zote. Umeelewa hapo? Na Mungu hatamruhusu mwangamizi kuingia katika nyumba zetu na kutuua. Kumbe Mungu ana uwezo wa kutomruhusu mwangamizi.
Kwa hiyo leo
Alafu nilikuwa nataka kumalizia. Shikeni jambo hilo nyinyi na wasawa wenu kama agizo la milele. Wengine watasema hii ilipitwa na wakati, ni agano la kale. Pasipo kujua mimi nalikuweko miaka 2000 iliyopita na tena ninalikuwepo.
Utakuwepo.
Na pato nipo. Mna nipata?
Yeah.
Injili itaendelea milele na milele. Mtakapoingia katika nchi ile ambayo mimi Mwenyezi Mungu nitawapa, kama nilivyoahidi, ni lazima kulitekele.
Nitekeleza.
Sasa nchi ambayo Mungu ametupa ni nchi gani? Tangia tukikua hatukuwa tunatenda hii kazi ya Mungu. Sasa nchi yenye Mungu ametupa leo tunahubiri injili, tunatenda kazi ya Mungu, lazima tutekeleze, tushukuru Mungu. Unanipata? Alafu 26, kila wakati watoto wenu watakapowauliza jambo hili lina maana gani? Hata si watoto ndio wanauliza, hata leo Eric umeuliza, Sosni Wanje pia aliuliza, hata ndugu zangu hawa pia wanauliza, na watu wengine huku nje wanauliza, kwa nini mnaenda kwa Yesu?
Yeah.
Sasa hiyo ni nini? Unaona? Jibu liko penyewe. Nyinyi mtawajibu, hii ni dhabihu ya Pasaka kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Waisraeli nchini Misri alipowaua wa Misri, lakini sisi hakutuua. Unaona?
Nice one.
Si liko penye
So kwa ona maandalizi ya nje, labda tuambie kwa unachinja ng'ombe wangapi?
leo kuwa na wanyama 11. Ikiwa ni leo tuko watumishi hapa wanyama 11. Jana wali wanyama 2. Leo wanyama na tano. Kushukuru na pia na kupa fulani kuhusu umeuliza.
Yeah.
Soma Yesu akateketezwa. Mungu aliambia Mungu, mpe Haruni na wanawe ni mwongozo wa ibada kuhusu sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa itakuwa moto madhabahu usiku kucha ina moto wa ndio unaona Na ambayo tunataka kuweza ambiwa watakuwa sehemu na hapo sehemu ambazo siku itakupa tena mako watu kila yani kila lenye pumzi ya uhai la mafundisho na siku
Sana wa habari siku hii kuuliza sehemu ya kuwa amesema moto na
hivi mvua ikuje tuanze moto hata mvua.
Mahali pale na magana hapo, maybe mtu asiye akikuja pale ni.
Mtu mwingine hapo ni wale wahusika hapo ni wale ambao ni Aaron, wale ambao ni wa makuhani wa mbinguni. Sasa nataka kukusia moja hapa ambalo sasa ukisoma ya kwamba awi sataka ngara malaika ngana wakaandaa mtu taka ni dume jike, basi kama huo si mbele ataweka mkono wake juu ya cha mnyama huyu na mlangoni mwa la mkutano, malango hema la mkutano. Hapo kwa Aaron madhabahu damu yake sasa damu nyinyi ni duniani ondoleo la dhambi. Mafuta yote funika na yaliyo juu matumbo ya mnyama wa sadaka imani atakesa kama sadaka anayotoa moto toa mafuta moja ile sehemu bora ya kufunika mateso na sehemu bora hawa wafanya mimi na washa Mungu ke dhabihu yako. Umenipata? Ni sehemu yani siwe nyama moja toka hawezi tumika nyama viungo bila Mungu sherehe. Nini 12 za mbili wa katika Misri. Yakobo yangu ambao uliwaziri lete wape sawa na wana hawa wale na Ephraim kubwa Ephraim anafuata Yakobo Yusufu akachanisha kushuka kwa baba akasema, "Baba, mkono huu unge kwa nina maele maana atakufa hiyo vijiti hapa na hapa sawa utaona mawe na mbili mwenye hata ni utaona hapo ama lingi da na bita Ndio.